Nishakushtukia.
Lakini dada, ni nyanya mbili tu.
Mbili?
Sijaiva zaidi, ni nyanya.
Yaani tayari ushaniibia?
Nani? Naomba unisamehe.
We mtoto mbaya wewe.
Naomba unisamehe, mke wangu ana njaa sana. Yaani hata hizi usitake zirudi. Naomba unisaidie.
Hebu nenda huko bwana, usije ukanifilisi mie.
Nashukuru sana.
Nenda.
Ubarikiwe sana dada, na uhakika utafika peponi.
Haya, nenda.
Asante.
Tulembwike tulembwike baba, ndaga ndaga, kyala kutule mundu wa kyala, ndaga baba.
Mimi nilikuahidi kwamba siwezi kukosa. Kweli nimepata. Mungu amtupi mja wake, ingawa ni kidogo.
Asante mwanangu. Sasa mbona umeniletea nyanya tu, kitunguu hujaleta?
Kitunguu. Kweli kitunguu nimesahau. Sio kwamba nimekosa, hapana. Nilisahau, lakini hamna shida.
Bana mwanangu, mimi hapa nina njaa. Basi fanya haraka ukaniletee mimi kitunguu nipike, maana ugali nishapika. Alafu ndo mboga hiyo bado sijaunga.
Usijali, lakini siku hizi unakula sana.
Bana hapana. Sasa tupo wawili tutashindaje kula sana?
Kwa ajili ya mtoto.
Wewe mtoto huyo anakula, yaani tupo wawili tumboni mtoto anakula hatari.
Kanakula sana. Takuwa ka kiume ndio maana kanakula sana, si ndio?
Na mimi naona yaani kwa kiume. Maana dakika mbili njaa. Sijakaa hivi njaa. Yaani mpaka anashindwa hata cha kufanya. Maana anakula muda wote.
Lakini sio nani bana. Unajua siku hizi kuna watoto wa kike nao wanakula, unaelewa, wanakula. Unaweza kuona pia ka kike.
Wewe acha uongo. Watakiwa hata hali sana.
Mimi nimeona kwa macho yangu. Kwa macho yangu nimeona tutoto tudogo tunakula. Ala, kale katoto kanani kale kama Mavelo.
Wewe sasa mtoto wa Mavelo utamfananisha na mtoto wa kike wengine. Yule atakuwa na utapiamlo yule. Sio kawaida.
Na aka katakuwa kana utapiamlo, mbona kanakula?
Wewe tupo wawili sasa lazima njaa iume. Basi tufanye haraka mwanangu, mimi kaniletee na nini?
Basi mke wangu nakuja.
Vitunguu na vitu. Haya, fanya haraka.
Leo tumbo lijakuwa.
Nimeelewa lakini sio.
Dakika mbili nakuja.
Fanya haraka bana, mimi hapa njaa inaniuma.
Esther, mrembo wa mtaa wetu.
Abe. Na urembo gani mimi?
Mama, sisi ndio kioo, wewe huwezi kujitazamia.
Kweli?
Wewe huwezi kujitambua.
Asante. Karibu.
Asante.
Ndio.
Hivi na mimi nataka nishiriki kuwa mwanachama wako kwenye hilo daftari hilo.
Ili hapa.
Hilo hilo.
Unataka uwe mwanachama?
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Hivi mpo watu wangapi kwenye hilo daftari?
Ngoja niangalie. Tupo 30.
Oh, wow. Nadhani kwamba mimi naweza nikawa 31.
31.
Ndio.
Haina shida, sisi tunakukaribisha muda wote unaotaka wewe.
Asante sana.
Karibu baba.
Nashukuru sana. Basi lengo langu kubwa kwa siku ya leo lilikuwa ndio hilo.
Kwa hiyo baba, hivi hapa uniungishi?
Kwa leo nilikuwa na kusudi moja, kuwa mwanachama wako.
Mwanachama.
Ndio, lakini Huwa anasema mama, mambo mazuri hayataki haraka.
wewe tena.
Nadhani kesho tutayamaliza.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Haya, karibu.
Basi nikutakie kazi njema.
Nawe pia.
Bye.
Bye.
Kulikoni?
We mzee, mimi nimekuona bana. Vitu ulivyoiba viko wapi?
Unasemaje?
Wewe mzee, mi nimekuona bana. Nimekuona pale umeiba. Kwa hiyo nilikuwa naomba vitu ulivyoiba tugawane ili nikampatie mke wangu aweze kula. Ana siku 3 hajala. Kwa hiyo nilikuwa naomba tugawane ili akapike.
Kijana, mimi na heshima zangu.
Ndio una heshima zako najua, lakini nimekuona umeiba. Kwa hiyo nilikuwa naomba tugawane ili mimi nikampatie mke, ana njaa wewe. Unajua toka ile juzi.
Mimi sijaiba.
Hujaiba kivipi? Kati mimi nimekuona kwa macho yangu, nimekuona umeiba mzee wangu, naomba unisaidie. Sina hela kwenda kununua pale, na yule pale nikienda tu najua ataniona kwa huu muda, kwa sababu huu muda anakuwaga asinzii. Kwa hiyo naomba unisaidie. Fanya mambo.
Nakwambia mimi sijaiba, mimi pale nilikuwa naigiza.
Ulikuwa unafanya maigizo afu umetoka nayo. Hebu nani wewe mzee tu.
Nimeona leo ilikuwa wapi sasa?
Hapana bana, nipatie hivyo vitu tunani.
Sikiliza nikwambie. Hata kama nimeiba ni kwa ajili ya familia yangu.
Sasa wewe
Shika adabu yako kwenda kule.
naomba nisikilize kidogo tu kidogo. Mimi shida yangu ni kitunguu. Kitunguu tu, hizo ndizi sijui na vitu vingine utabakia navyo. Mimi ni kitunguu kimoja tu.
Nakwambia nenda zako.
Wewe mzee bana, hivi hivi ukinisaidia mimi mtoto wako.
Neno wewe, nakwambia afu unataka kunielewa.
Sasa
Neno wewe nini?
basi.
Hata kama uvumilivu unahitajika, lakini sio kwa kiasi hichi. Utafia hapa.
Hivi unajua shemeji, katika watu ambao nilikuwa na waheshimu naona ni watu wenye thamani ambao wanaweza wakaungana na mume wangu kwa ajili ya kutatua changamoto ndogo ndogo, ni moja na wewe ukiwepo shemeji. Lakini naona maneno unayokuja kuyaongea hapa na vitu ambavyo unakuja unavizungumza leo ni vitu viwili tofauti. Hivi shemeji, kwani hujui kwamba mwenzio ameenda kupambana kwa ajili ya kulea hiki kiumbe eh? Au unataka mimi leo niseme nini? Nikuchukuliaje?
Nipe nafasi basi. Unajua mimi moyo wangu umejaa na simanzi kwa sababu nakuonea huruma, unaishi maisha magumu, na isitoshe wewe ni mjamzito unaofikia siku karibuni naenda kujifungua. Naomba nielewe basi. Unajua pindi ambapo nilikuwa nakuona, nilitamani kuweka mahusiano makubwa, tuishi vizuri pamoja, bali ndio unaopitia sasa, kula kwa shida, kwa siku naweza kapita ukala mlo mmoja. Naomba unielewe basi shemeji.
Hivi shemeji, nishaikuja kwako kukuomba chakula? Unajua mimi na mume wangu wapi tumetoka eh? Mpaka kufikia kwenye hii hali wapi tumetoka? Au unajaribu tu kuongea kile unachojisikia? Naomba ufikirie, tambua kwamba yule ni mume wangu na atabaki kuwa mume wangu tu eh? Ametoka ni kwa ajili ya kupambana, kupambania maisha yetu na kupambania ndoto zetu. Kwa nini leo iwe hivi? Yaani shemeji, nimeanza kukudharau. Nilikuwa na kuheshimu sana, lakini
Unajua kabla sijakutana na wewe hapo, mimi nilikuwa na rafiki yangu, nilikuwa nakupenda sana, na isitoshe nilitamani uwe mama bora katika familia yangu na mama bora katika watoto wangu. Hivyo na habari kama mimi hapa ni mwanaume wa kwanza ambaye nimejitunza kipindi na miaka mpaka sasa nilipofika.
shemeji, naomba uondoke, naomba uondoke,
Shemeji, naomba unisikilize basi.
usiharibiane siku.
Lakini pia shemeji, basi unapokaa huko unapojadili vitu vingine, naomba unifikirie basi, unipe jibu langu. Namba yangu si unayo, utanipigia simu basi. Nakupenda.
Shemeji, ondoka. Na watu wengine siwapoje.
Damir, Damir.
Bana vipi?
Sasa dada, unipe maelekezo yanayoeleweka.
Tenge jamani, si wewe si ubaki tu nyumbani sasa unanifatafata nini mpaka huku? Yaani unataka hadi kwa marafiki zangu tuwe tunaenda wote.
Yaani unaenda kwa rafiki yako sasa hivi, mimi unaniacheje dada?
Sasa Tenge unataka hadi kwa marafiki zangu tuwe tunafatana kwa hiyo.
Dada. Yaani wewe unaenda sasa hivi kwa rafiki yako, mimi unaniacha. Wewe unaenda kula kwa rafiki yako, alafu mimi unaniacha nishinde na njaa, au si?
Ah, Tenge, kwa hiyo mimi naenda kula. Kwa hiyo mimi natoka nyumbani naenda kufuata chakula. Mimi naenda kwa rafiki yangu, afu naenda kupiga tu story. Na unajua kabisa sio tabia nzuri mtoto wa kiume kufuatana na watoto wa kike.
Ah, ndio gia yako wewe ya kunitelekeza hapa nyumbani tena kama wazazi wetu walivyokuwa hawatujali. Ah, dada, lazima nikwambie ukweli. Kwa sababu huwezi na wewe ukanitelekeza kama hivyo tutelekeza wazazi wetu. Yaani hawajali chochote kuhusu sisi. Haya, saa hizi na wewe mimi nina njaa, tunaongea masuala ya kula. Unaona tunaongelea masuala ya kula, tayari unataka uondoke, uende huko kwa rafiki yako. Wewe ukale, mimi nibaki, au sio? Hamna shida. Nenda. Nenda.
Kwa hiyo unaondoka?
Eh, naenda.
Umezila?
Hamna shida. Si mnanitelekeza wote, hamna shida.
Umechukia? Mimi sikutelekezi.
Ni wewe?
Ni mimi.
I say umekuwa hadimu ndugu yangu. Mwanangu, mbona tuonani? Yaani tangu saa hizi umeoa mwanangu. Uko busy, uko busy.
Sasa mwanangu, sikia,
Eh, ndio.
wanaonunua mabati hawa, yaani natamani hata ningekuwa na mabati nyumbani.
Ndio.
Ila sasa tuachane na mabati kwanza. Yaani unaelewa, unajua shemeji yako ana mimba.
Okay.
Kwa hiyo nipo nahangaika ili kila anachokihitaji akipate kwa wakati.
Ah.
Maana mimba yenyewe imebakisha kidogo tu kujifungua. Kwa hiyo najitahidi asikutane na changamoto yoyote ili ajifungue salama. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa mtu wa vichenga chenga vingi, mara nahangaika huku mara huku. Mwenyewe siko sawa sana. Maana maisha yangu ndo kama hivyo, ndo wenyewe nimekuwa kama nimefosiwa. Yaani nimefosiwa, sio nimekuwa kama nimefosiwa kwa sababu sijajipanga chochote.
Ah, okay.
Ndio vile tu amenisakisia bana, umempa mimba chukua.
Yeah. Lakini sikia mwanangu, maisha yako mwenyewe unaelewa. Maisha ya kutafuta. Mimi na wewe tulikuwa tunapeana ushauri mwingi sana. Alafu wewe mshikaji sana, mwanangu sana. Umesikia? Alhamisi tuko wote, asubuhi, mchana, jioni. Juma ngapi tuko wote, tunasaidiana haya majukumu ya wote. Si unanielewa? Alafu pia isitoshe, wewe ni ndugu yangu tu, tumetoka kitambo. Usipozidisha juhudi za mapambano kuna utafutaji wa riziki tunaita kutafuta, yani wanaume sisi tumeumbiwa mateso. Ndio maana ile nyimbo tunasikia wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika ndo kuhangaika kwenyewe. Yaani wewe kupambana huku na huku, mara mwanangu kumuona kazi, labda kuna mtu tu anakupa kazi yoyote ya kufanya fanya kazi, unapambana. Bosi wewe hapo hizo issue zako zote zile za kusema sijui ulikuwa huku ulikuwa huku ulikuwa huku, hizi sikufanya mimi na wewe tusikutane mwanangu, hata kusalimiana hata kujuana. Mimi ni muda fulani hivi nimetoka pale nyumbani. Nilivyotoka pale nyumbani nikamkuta shemeji. Nikamuuliza shemeji, huyu Efrati yuko wapi?
Ngoja kwanza, ngoja sijakuelewa. Umetoka hapa, yani ulienda nyumbani kwangu?
Kukuulizia wewe mwanangu, nikujulie hali. Unaweza kukuta mwana wetu umekauka kule nyumbani, hata mimi si ndio nakuona sasa hizi hivi.
Ah.
Nimetoka pale kwako nimemkuta shemeji kaka kibarazani. Na mimi nikafika pale, shem shem nini yo. Shem sikafurahi.
Eh.
Nikaanza pale, shem vipi? Safi. Huyu nimemkuta. Ametoka. Ametoka eh. Enda kupambana eh. Kuona mpataje? Subiria, nikakaa kaa pale na shemeji we, nimekaa we, napiga piga vistori pale kumsemesha shemeji, nakuta shemeji naye kaja.
Ndio.
Nikakaa kaa nikacheza na shemu, nikamsalimia mtoto, ai unaendeleaje?
Uka Kwa hiyo
Basi ndugu yangu, mbona utafikiri unanifikiria vibaya kaka? Unaona ndio.
ngoja. Kwa hiyo ulikuwa unacheza na shemeji yako, yani mke wangu mimi, mama kijacho wangu ulikuwa unacheza naye, si ndio?
Sio hivyo na kumaanisha wewe kucheza naye hivyo. Na mimi pale nimefika pale. Umesikia? Nimefika, umesikia? Nimefika pale. Nikaongea naye. Mimi nilikuwa namsalimia namsalimia namwambia bwana anaendeleaje mtoto, naye mtoto sasa anadunda dunda tu mbona anapiga mateke, anaendelea vizuri, umeona?
Ah.
Lakini alivyoniambia hivyo muda mimi nikaona sasa isiwe kesi. Nikakaa pale na dakika 20 hivi nikaona nikaenda maskani nikaoga, ila kuna issue moja nilikuwa naifuatilia hivi, nimetoka hapo mbele kwa mshikaji mmoja hivi pale anakaa na gari anapiga kazi. Sasa ananiambia ni jioni. Nikaona kuja jioni huku nitakuwa changamoto.
Nikaona isiwe kesi, mimi nikaondoka. Ndio hiyo napita picha hivi nakutana na wewe mwanangu. Umeona?
Sasa ndugu yangu, mi kama nilivyokuambia kwamba nahangaika kwa ajili ya mke wangu na sasa ndo nilikuwa narudi nyumbani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tutakutana kwa wakati mwingine.
Mimi cha kukushauri mwanangu, mimi nakukubali kinoma. Cha kukushauri wewe pambana sana. Alafu pia usichoke kuniona mimi. Si unanielewa? Yaani wewe changamoto zako wewe ni za kwangu mimi. Wewe tumetoka mbali.
Kwa hiyo unataka kusema nikiwa na shida yoyote nikushirikishe?
Nishirikishe wewe ndugu yangu, afu ule pale shemeji yangu. Wewe sasa una wasiwasi nini? Mimi ni rafiki yako. Hata kama wewe unasafiri pale nyumbani, mimi naweza nikabaki pale nikakaa na shemeji pale namsaidia saidia mambo fulani. Mimi hapo wewe ndugu yangu.
Nashukuru sana. Alafu siku zote wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Alafu sasa kitu ambacho umekifanya wewe naona kama nimekutana na Yesu njia panda.
Waenga.
Mimi ndugu yangu kama nilivyokuambia bana, mficha maradhi kifo mumbua.
Kwisha.
Mimi shida yangu ndio hiyo bana, kwamba hivyo nimekwambia mficha maradhi kifo mumbua. Alafu wewe ni rafiki yangu kama ulivyosema, pia umesema niwe huru kueleza chochote. Mimi bana, mke wangu alinituma, yani aliniagiza au alinituma tuseme kitunguu. Unaona? Lakini kutokana na maisha yetu wewe mwenyewe unajua mpaka saa hizi bado sijafaulu kupata kitunguu.
Hapo wewe acha kwa hebu wanakuwa serious bwana. Wewe shilingi 100 mwanangu nakushinda kwa ajili ya kununua kitunguu. Wewe shilingi 100 mwanangu, 100 mwanangu, basi umeferi ndugu yangu Efrati. Yaani sisi shilingi 100 mwanangu kweli? Alafu mwanangu iko chakula mwanamke ule pale anahitaji kula muda wote masaa 24. Unajua wale wako wawili saa hizi pale tumboni. Alafu mwenyewe unaelewa uwezi.
Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza. Wewe kama unasaidia nisaidie, sio kunisimanga.
Acha utani bwana. 100 shilingi 100 na wewe kushindaje shilingi 100 bwana wewe? Ah, shika hela hiyo. Shika hela hiyo.
Kwa hii 10,000
Wewe nakushinda shilingi 100 ndugu yangu. Hii 10,000 wewe tumia wewe na familia wewe, mlee wife. Tumia tumia. Acha utani wewe. Hiyo shilingi 10,000 mwanangu. Flat. Kweli sisi baba tumekuwa na maisha. Yaani 10,000 tu unaishangilia hivi. Mbona mwa nyuma mwanangu tulikuwa tunagawana 20 20 25 50 50 laki, tumepiga hela. Sasa mwanangu shida nini Efrati?
ndugu yangu, nashukuru sana.
Shukrani zako mpe Mwenyezi Mungu. Na wewe ni ndugu yangu mimi. Usiwe na wasiwasi. Changamoto yoyote ni changamoto yangu mimi. Sawa? Nenda kule nyumbani, amsaidie wife. Unasikia? Familia kabisa. Unajua mwanangu Efrati, wewe una heshima sana. Alafu pia wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Na kuja kukwama mimi, utakuja kunisaidia baadaye. Alafu nyewe watu kama nyewe mnakuwa mna nyota nyie.
Tulembwike, tulembwike baba, ndaga ndaga kyara kutule mundu wa kyara ndaga baba.
Dada, mambo ni poa.
Poa, vipi? Niambie.
Nilikuwa nakuja gengeni kwako,
Nimeshafunga.
nilikuwa na shida sana, nilikuwa na shida na kitunguu.
Unataka uje uniibie?
Hapana, leo niko na hela, kwa hiyo nilikuwa nataka ninunue.
Ah. Aise. Basi nipe tuone hiyo hela.
Uone
Nipe.
anikupatie.
Eh.
Sasa umesema umefunga?
Nipe twende tukachukue.
Ah, tunarudi.
Nipe.
Asante kwa kujali, maana nina shida nacho sana. Mke wangu unajua amenituma toka muda.
Kweli? Basi lete.
Tunarudi au kuna vingine?
Hii hela hii. Umelipa ya leo loku unaniibia. Ah. Na hapo bado nakudai. Maana umeniibia vitu vingi kabisa. Mpaka genge langu linakaribia kufilisika.
Mi sio hivyo bana. Alafu dada hivi
We,
dada, unajua nitakuwa mkali sasa.
hii nakwambia umeshanilipa hii. We. Unafikiri ile genge natumia nini?
Basi
Natumia hela.
na shida na kitunguu bana.
Nimekwambia umeshalipa kwa sababu umeniibia vitu vingi. Nikakuacha, sasa umeingia kwenye mfumo wangu. Hii hela sikupi wala kitunguu sikupi.
Angoja sasa dada, mi si nimekwambia mi kila kitu nimekueleza kwamba mi na shida na kitunguu. Alafu mi hata kama nakuibiaga mimi sifanyagi makusudi, nakuaga sina hela.
Una hela. Kwa mimi ninazo.
Lakini si tunasaidiana, alafu muda mwingine hata mwenyewe huwa unanishika kabisa alafu unaniacha. Yaani tunasaidiana.
Kwa hiyo ulitaka nikuitie mwizi, unavyochukua nikuitie mwizi nisikuache, si ndio?
Kia basi dada, basi sawa, tufanye hiyo hela hiyo 10,000 nimelipa ambapo huwa naiba. Ingawa najua nimekuibia kila siku lakini haiwezi kufika 10,000 hivyo. Mimi naibaga kidogo kidogo.
Nimekwambia na bado hapa nakudai. Sio hii tu.
Sawa, tufanye hivyo, tufanye kama ndo nimelipa. Ila mimi shida yangu kitunguu hiki kimoja.
Nimekwambia kitunguu sikupi na hela sikupi.
Afu dada unajua mimi nitakupiga nionekane mgomvi.
Unipige mie?
Naomba hiyo hela.
Piga uone.
Dada, naomba hiyo hela.
Piga uone, nimekwambia kitunguu sikupi na hela sikupi, mimi nimeshamaliza. Ni ya kwako hayanihusu.
Dada. Huyu nimpige huyu.
Unajua nimemkomesha Efrat. Sikaingia kwenye mfumo wetu. Kaniletea ile 10,000.
Yeah.
Eti nikampe kitunguu, nikamwambia hiyo hela umenilipa vitu vyote ulivyokuwa unaniibia.
Da! Ila umemkazia ndio uchukue hela yote 10,000.
Ha? Ningechukua shilingi ngapi?
Ungechukua hata hela kidogo tu, ungechukua hata shilingi 3,000 rafiki yangu.
We, vitu gani amenichukulia? Vitu vingi kanichukulia, hata hiyo 10,000 haitoshi.
Da, lakini sio kesi. Unajua nikwambie kitu? Mimi nataka nionekane msaada kwa yule jamaa.
Utafanya nini?
Yes, alikuwa anahitaji kitunguu. Ngoja nikampatie. Maana kuna kitu nahitaji kikubwa kutoka kwake.
Kitu gani?
Sio muda rafiki kwa kuongelea hicho kitu kwa sasa. Ila kikitiki nitakwambia. Limeisha hilo.
Au sio?
Poa.
Poa.
Wewe nifike hivi basi utajua.
Hapo.
Wewe ndugu yangu. Rafiki. Wewe, za muda.
Njema.
Wewe unaendeleaje?
Mimi nilikuwa naenda nyumbani.
Subiri sasa tuongee ndugu yangu. Hujaniona tena kunifurahia ndugu yangu. Sasa una mambo mengi lakini imechoka nini ndugu yangu? Hata kama maisha yanapiga bwana, sio kwa kiasi hicho. Mimi ndugu yako nakupongeza, nataka nipike hivi, nimetoka hivi, nipite hivi.
Nataka kupika au piki?
Anipite, nimekosea, unajua tena ulimi hauna mfupa. Nimetoka kule. Nilivyokuwa na kashati tu wako nikasema sio flat yule. Nikajua mwenyewe flat yule. Unaendeleaje lakini?
Nikalili. Anaendelea vizuri.
Sija kukalili ndugu yangu. Unajua wewe hapo saizi nikiona yani ni hivi, si nilikuona mara ya kwanza ulivaa t-shirt hiyo hiyo. Sasa tuachane na hayo ndugu yangu. Nilikuwa napita pita pale. Nikakuta bibi mmoja anauza vitunguu, nikamwonea huruma. Nikasema ngoja hii sadaka yangu nitoe, nikampa shilingi 5,000, nikachukua kitunguu hichi kimoja. Kitunguu chenyewe hiki hapa. Nimekuletea ndugu yangu kama zawadi. Chukua tu hii, utaongeza na vingine vyenye nimekupa, tenda kuishi na familia.
Kitunguu.
Ila lakini pia najua umeshanunua vitunguu vingi. Hivyo vitasaidia siku nyingine, si ndio?
Bana, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana kwa hiki kitunguu kwa sababu umenisaidia. Alafu kitu chingine bana, wewe leo umekuwa mtu wa kunisaidia sana. Bana, mimi nikushukuru.
Nimeshasema Efrati wewe ni ndugu yangu, familia. Wewe shida zako wewe ni shida zako mimi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Sio, unanielewa? Alafu usichokijua, mimi nishakwambia kabisa. Usichokijua wewe, wewe ni ndugu yangu ambaye nakukubali kinoma noma. Yaani wewe maisha yako wewe, yaani mimi nipo ni heri nife mimi nitangulie kuliko wewe.
Umekuwa ni mtu wa kunisaidia sana.
Sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nika
Na nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto akizaliwa atakuwa ananiita mimi mkubwa. Alafu tutampa jina gani hivi?
Na yule Atupele.
Majina gani ndugu yangu hayo? Wanyakyusa wana majina yao. Vipi mwanangu, si unaniliu Mnyakyusa yule?
Mnyakyusa.
Yule mtoto tutampa jina la mwana, sio mwa wale wazee. Tumpe jina la Asifiwe.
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 Shikamoo. Asifiwe zuri pia. Basi sawa, na upo sahihi, huu ni muda mzuri wa mimi kuandaa jina la mwanangu.
Andaa jina.
Kwa sababu
Ila nisikucheleweshe. Nyumbani kuna mwanamke. Nenda.
Wewe ndugu yangu, asante sana.
Nenda ndugu yangu.
Nashukuru.
Nenda. Nenda.
Barikiwe baba.
Haya bwana.
Kitunguu.